Idara ya Uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam imewakamata wahamiaji haramu 96 kutoka mataifa mbalimbali waishio nchini kinyume na sheria, huku ikiwataka raia wa kigeni ambao wanaishi kinyume na sheria kujisalimisha ama warudi walipotoka. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Uhamiaji Vicent Haule amewataka Watanzania wanaotumia raia hao wa kigeni katika shughuli zao mbalimbali kufuata utaratibu. Katika nukuu yake amesema wahamiaji waliokamatwa ni kutoka mataifa ya Burundi ambao ni 46, China wawili, Congo watatu, Ethiopia 1, Malawi 31, Vietnam 8, Sudan Kusini 1, Somalia watatu na Zambia 1. Mimi natumika na bana, hizi ni ripoti zaidi.
Wanahabari, leo nimewaita kwa nia ya kutoa taarifa fupi ya kazi ambazo zimekuwa zikizifanya kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 22 mwezi wa 7 2025. Na hii ni kazi ya operation maalum ya kwa nia ya kubaini, kuwakamata na kuwachukulia hatua wahamiaji haramu na wageni waishio nchini kinyume cha sheria. Katika kipindi hicho jumla ya watuhumiwa 96 walikamatwa kutoka mataifa mbalimbali kama ifuatavyo. Namba moja ni Warundi, taifa la Burundi wako 46, China wawili, Kongo wako watatu, Kongo DRC, Ethiopia mmoja, Malawi 31, South Sudan yuko mmoja, Somalia watatu, Vietnam wako 8 na Mzambia mmoja. Watu hao wote walikamatwa kwenye hiyo operation ya siku tatu kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 22. Na mpaka tunapoongea na nyinyi hapa bado tunaendelea na uchunguzi, na uchunguzi wetu ukikamilika basi tutawafikisha mahakamani. Wito wetu ni kuwataka raia wote wa kigeni wanaojijua kuwa wao si wa Tanzania na wanaishi hapa nchini kinyume cha sheria, tuwatake waondoke au wajisalimishe katika ofisi za uhamiaji kwa hatua zaidi. Nategemea wapo, kwa sababu hii kazi ni endelevu. Nimesikia huko mikoani inafanyika na sisi Dar es Salaam tunaifanya. Usipokamatwa leo utakamatwa kesho. Kama wewe unajijua, na obviously utakuwa unajijua kwamba mimi sio Mtanzania, kuishi Dar es Salaam kwa sasa sio salama. Jisalimishe ofisi ya uhamiaji au geuza, rudi kwenu. La pili, tunawataka raia wa Tanzania wanaowatumia au wanaotarajia kuwatumia wahamiaji haramu kwenye shughuli zao mbalimbali kufuata utaratibu. Utaratibu upo wazi, wafike ofisi za uhamiaji, wataelekezwa jinsi gani ya kuwapata na kuwafanyisha kazi hizo wanazotaka kuwafanyisha. Imekuwa na tabia ya watu kuchukua raia wa kigeni especially Warundi na wa Malawi kwa ajili ya kuwafanyisha kazi mbalimbali. Sisi wenyewe wa Tanzania tunawachukua, tunakaa nao, tunafanya nao kazi. Wakishaharibu ndio tunakuja tunaanza kukimbizana kwamba huku kuna wahamiaji haramu, huku huyu ni lakini alishakaa naye muda wote, alikuwa naye anafanya naye kazi. Kwa hiyo tutoe wito kwa Watanzania wote kuhakikisha kwamba kama unahisi huyu ni mhamiaji haramu, tafadhali toa taarifa ofisi za uhamiaji. Lakini la tatu, tuwatake watu wanaomiliki nyumba za kupanga. Tuna biashara za nyumba za kupanga. Mtu anajenga nyumba yake, anapangisha mwenzie apate kipato. Lakini kuna raia wa kigeni wanaingia nao wanakuja kupanga kwenye hizi nyumba. Tuwatake hao wamiliki wa nyumba za kigeni kuhakikisha kwanza wanawatambua wapangaji wao. Wahamiaji tuna slogan yetu ya au elimu kwa umma ile inaitwa mjue jirani yako. Anza wewe kumjua huyu ni raia au sio raia. Ukiwa unahisi kwamba huyu sio raia, basi wasilisha hizo taarifa uhamiaji, nao watakuja watamkagua. Wakishamkagua watakwambia endelea naye au acha kuendelea naye kwa sababu huyu ni mhamiaji haramu. Wana Dar es Salaam, Jukumu letu la kufanya Dar es Salaam kuwa salama ni jukumu letu la msingi, ili tuweze kufanya shughuli zingine, maisha yakaendelea, tukajipatia kipato, tukajipatia uchumi wetu ukakua, kwa sababu nchi yetu iko salama. Kuendelea kuwakumbatia watu ambao sio raia wa Tanzania, wamejazana nchini, hilo litatusumbua hata kwenye swala zima la uchumi. Ofisi ya Uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam inapenda kuwaasa wageni wote wanaoingia na kufanya shughuli mbalimbali katika mkoa huu pamoja na matembezi wazingatie taratibu, kanuni na sheria za uhamiaji, ikiwa ni pamoja na sheria za nchi.